Mtazamaji wa Bongo Yetu TV, inakuletea katika kipindi ambacho kinakujuza katika masuala ya afya. Jina langu ni Henry George Luhamba ama mtoto mwalimu, na leo tunazungumzia asali kutoka Tabora, asali asili, asali mbichi. Wengi wao wamekuwa wakijiuliza na kutokufahamu faida za asali, lakini imegundulika kuwa asali ya Tabora, asali inajulikana sana kama dawa ya nyumbani kwa maumivu ya koo na kupunguza kikohozi. Uthabiti wake mnene hufunika koo, husaidia kupambana na bakteria inayosababisha maambukizi, kuharisha, pamoja na mchakato wa uponyaji. Asali ni chanzo cha asili cha wanga ambayo inafanya kuwa nyongeza bora ya nishati mwilini. Huchukua glucose katika asali haraka na kutoa nguvu ya haraka. Hii inafanya asali kuwa chaguo zuri kwa wanariadha. Ukiachana na hizo faida za asali hiyo ya Tabora, lakini kwa upekee kabisa imegundulika asali ni tiba ya wanandoa, asali ni tiba ya wanamahusiano, asali ni tiba ya waliotengana. Na hapa tutampata mzee aliyesimulia Mwana Izogo Upile, kwa maana yake kwa lugha ya Kinyamwezi kwa tafsiri njoo upone. Mwaka 1987 Mwana Izogo Upile aliwahi kuwahutubia wakazi wa kijiji cha Sikonge Wanyamwezi, akawaambia dawa ya kudumisha mahusiano, dawa ya kuboresha ndoa ni asali, na akawaelekeza kuwa asali itumike mara mbili kwa siku, kwa maana mwanaume atumie vijiko viwili vya asali kwa kula na mwanamke atumie vijiko hivyo vya asali. Sambamba na hao wakubwa, lakini watoto pia watumie kijiko kimoja kwa siku kwa ajili ya kuponyesha madhara mbalimbali na bakteria mbalimbali hasa katika kuharisha. Mwana Izogo Upile bado akasisitiza kuwa vijana waliozaliwa mwaka 2000 wamekuwa na changamoto nyingi ambazo zimewakabili hasa katika kutokudumisha mahusiano yao ya ndoa na mahusiano yao ya kawaida. Licha ya hayo, Mwana Izogo Upile akasisitiza tena, hakuna mwanaume ama kijana ambaye hukosa nguvu za kiume. Mungu aliwaumba watu kwa ukamilifu wao. Hivyo akawaasa vijana wa kiume watumie asali ili kulinda ndoa na kuboresha mahusiano yao. Mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari na notification mbalimbali zitakazokuwa zikijili. Jina langu ni Henry Luhamba ama mtoto wa mwalimu. Baki na Bongo Yetu TV.